Na mtazamaji, zimetimu saa 12 saa za Afrika Mashariki. Natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa zipendazo za Jukwa la KTN, ambapo hii leo tunaangazia faida na changamoto ambazo zimetokana na ugatuzi miaka mitatu baadaye. Studioni baadaye katika sehemu yetu ya swala nyeti tutakuwa naye gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago. Je, una swali lolote kwa gavana kuhusiana na utendakazi wa serikali za kaunti? Atakuwa akitueleza mengi zaidi pia kuhusu ufanisi na changamoto ambazo wamekumbana nazo katika kaunti ya Uasin Gishu. Mtazamaji, kushiriki sehemu yetu ya swala nyeti ni rahisi. Tutumia maoni yako mafupi kupitia nambari 22155 kuhusu faida na changamoto ambazo unaona zimeletwa na ugatuzi. Je, kufikia sasa miaka mitatu baadaye umeona faida zozote kuhusu ugatuzi au unaona changamoto zipi kuhusu ugatuzi katika kaunti yako? Ambatanisha ujumbe wako na jina lako na kaunti yako ili tuweze kujua ni nini hasa ambacho kinaendelea katika kaunti yako na tuweze kukijadili. Pia unaweza kutupata kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTN News ukitumia hashtag Jukwa la KTN. Tutumie maoni yako, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Bunge lapitisha marekebisho kwenye sheria ya kupiga jeki vita dhidi ya dawa zilizopigwa marufuku za pufya. Ngoja ngoja ya miaka 6 ya ujenzi wa soko la Karatina yaanza kuyaumiza matumbo ya wafanyabiashara wa soko hilo. Na kwenye swala nyeti tunaangazia faida na changamoto ambazo zimeletwa na ugatuzi miaka mitatu baadaye. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Bunge limepitisha marekebisho kwenye sheria kuhusu matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku za pufya au ukipenda dawa za kusisimua nguvu mwilini. Kulingana na shirika linalothibiti matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku ulimwenguni WADA, takriban vipengee 24 kwenye sheria ya Kenya vilikuwa na dosari. Bunge kwenye kikao maalum hii leo limejadili na limejiondolea lawama kuhusu sheria iliyopitishwa awali na kuelekeza lawama kwa afisi ya mwanasheria mkuu na waziri wa michezo kwa madai ya kutowajibika ifaavyo. Miongoni mwa masuala tata ambayo yamejadiliwa leo ni majukumu ya kamati maalum ya kitaifa ADAK inayopiga jeki vita dhidi ya matumizi ya dawa za pufya. Marekebisho hayo yatarejeshwa tena kwa rais ili kuidhinishwa upya.
That the shortcomings and the lacunas that have been identified in the Anti-Doping Act 2016 are not attributed to Parliament. Honorable Speaker, I was on Hansard asking members when we were dealing with the committee of the whole House that we should not introduce any amendments. And thank the House that no amendments were introduced by members of the National Assembly, and the same went to the members of the Senate. As a matter of fact, Honorable Speaker, the shortcoming may have been occasioned by the rush of this bill at the drafting stage at the Attorney General's office, and probably the Ministry for Sports amendments they sent to the House. While translating and domesticating the World Anti-Doping Agency policies into legal language, in order for it to be compatible with our case, I'm sure challenges were faced by the Attorney General's office and the Ministry of Sports.
We discussed, like many other bills, that bill without a committee report. And we relied solely on what the leader of the majority explained to us, what was needed through the World Anti-Doping Agency, so that we confirm. And it must be that either members were not really quite clear, because otherwise this was something so important to the country that we should have passed.
But just because some people in the executive failed, then that means we are now giving them the last chance. The last chance, because the Senate, I asked the Senate leadership that they also don't create any amendment, and the Senate passed this bill, or the act as it was on the 23rd of April, no, on the 20th of April In the way it was passed in the National Assembly. So the onus, the failure is on the part of the executive and also the Ministry of Sports and Culture, and maybe at the draft stage.
Na mwanahabari Moses Wahisi anakuandalia taarifa hiyo na atakuletea kwa kina katika taarifa zetu za saa 1. Wakenya watatu Hussein Hassan, Idris Magondu na Habib Njoroge wamepatikana na hatia ya kuhusika kwenye shambulizi la ugaidi mjini Kampala, Uganda mwaka 2010. Watatu hao walikuwa miongoni mwa Wakenya 13 walioshtakiwa kwa kuhusika na shambulizi hilo. Wakenya hao wanadaiwa kufadhili shambulizi la kigaidi mjini Kampala ambapo jumla ya watu 76 waliuawa. Mashambulizi hayo yalikuwa mawili, moja katika mkahawa wa Kyadondo Rugby Club na lingine kwenye Ethiopian Village eneo la Kabalagala mjini Kampala. Waliouawa walikuwa wanatizama mechi kati ya Uhispania na Uholanzi wakati wa kombe la dunia mwezi Agosti mwaka 2010 iliyoandaliwa nchini Afrika Kusini. Mashahidi 78 wakiwemo raia wa Kenya na Tanzania na wapelelezi kutoka idara ya upelelezi ya Marekani FBI na CID nchini Kenya wametoa ushahidi kwenye kesi hiyo. Tukisalia bado mahakamani ni kwamba Mahakama Kuu imeyataja marekebisho kwenye sheria za Tume ya Huduma za Mahakama ambayo yalimpa rais nafasi ya kushawishi uteuzi wa jaji mkuu kuwa kinyume cha katiba. Majaji wa Mahakama Kuu nchini chini ya uongozi wa Richard Mwongo wamesema kurekebisha sheria hiyo na kuwezesha uteuzi wa watu watatu ili mmoja ateuliwa na rais kuna kiuka katiba.
Violated the letter and the spirit of Article 166(1) of the Constitution. 3, by introducing the said amendments on the floor of the House when the same were not subject of the bill that was published and was subjected to public participation, that action was contrary to the letter and spirit of Article 10 as read with Article 118 of the Constitution. The petitioners have sought various orders and declarations from the court with regard to the acts of the respondents. However, it is our view that the determination of this petition rests on the constitutionality or otherwise of the amendments to Section 33 of the Judicial Service Act 2011. Based on our findings here above, we make the following orders. 1, we declare that the amendment to Section 33 of the Judicial Service Act, vide Statute Law Miscellaneous Amendment Act 2015, was unconstitutional, null, and void.
Kutoka kaunti ya Nyeri, Karonderi anayo taarifa inayoelezea masaibu ya soko kuu la Karatina, soko ambalo hadhi yake ilijulikana hapa Afrika Mashariki. La kushangaza ni kwamba soko hilo linaanza kusahaulika kutokana na ahadi zisizotimizwa za kukiinua kituo hicho cha biashara.
Soko la Karatina ndilo soko kubwa zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na la pili katika bara la Afrika baada ya soko la Mercato jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Mchango wa soko hili kwenye ustawishaji wa uchumi hauwezi kupuuzwa hata kidogo, kwani mazao ya kilimo katika eneo la kati yanasambaa na kuwalisha Wakenya wengine katika sehemu nyinginezo nchini. Hata hivyo, soko hili linakumbwa na changamoto ambazo zinastahili kushughulikiwa ipasavyo kwa minajili ya kuukwamua uchumi wa nchi hii. Ni jambo la fedheha kuwa mawimbi yanakubaliwa kuwatikisa wachuuzi katika soko hili. Wanakouzia kwa sasa ni mahali pa muda tu palipotengwa ili wauzaji waendelee na shughuli zao za kuuza mavuno ya shambani wakisubiri soko kuu lenyewe kukamilika. Walihamishwa hapa mwaka 2010 wakitarajia kuwa wakati wowote watarejea kwenye soko jipya lililojengwa upya, lakini sivyo ndivyo. Hadi sasa miaka 6 baadaye wangali wanasubiri ujenzi wa soko jipya kukamilika. Na kweli ngoja ngoja huumiza matumbo.
Nakaaga kwa hii soko hakuna pesa. Pesa tumesha kwenda kukopa pesa, hatujapata kitu huku. Manyanya zinaosha, kitu yote inaosha, hakuna kitu mtu anapata huku. Tunashindwa hii, tunakaa kwa soko hii tukifanya nini? Si tuende nyumbani, hatuna pesa.
Shida yenye tuko nayo hapa hata hatuwezi sema kwa vile ni mashida mingi. Hata nini vitu yetu inaoza kwa haraka because hapa hata hakuna nini, customer wengi hawaingiagi kukua na matope. Kama mimi saa hii niko na viatu na socks juu ya baridi.
Matope ikikua navaaga gumboot.
Tumeteseka, kila mtu amegojeka, tuko na hii homa ya kifua. Kutoka hapa unaenda hospitali direct.
Iko matope, iko na tunakosa watu wa kutununulia vitu yetu.
Sasa mimi nakuja hapa zamani, na sisi tunataka ile soko itumaliziwe.
Ahadi zisizotimizwa wanasema zimewachosha. Rais mstaafu Mwai Kibaki ndiye alizindua ujenzi wa soko jipya ulipoanza mwaka huo wa 2010. Tita cha shilingi milioni 260 kilitengwa kwa ujenzi huo, ila ujenzi huo ulionekana kukwama baada ya muda licha ya pesa hizo kukabidhiwa mjenzi aliyepata kandarasi.
Contractor aliyekuwa, contract ilikuwa imesainiwa ya 254 million, alikuwa ameshatumia 243 million na soko iko pale. Hii haiwezi malizwa na milioni 11.
Mafadhaiko ya wauzaji wa soko la Karatina yameathiri utendakazi hapa. Kinaya kuwa hili ndio soko kubwa zaidi ndani ya Afrika Mashariki. Hali si hali tena. Na mapema wiki jana, waziri wa ardhi na ujenzi Profesa Jacob Kaimenyi aliandamana na Gavana Nderitu Gachagua ambaye amekuwa ng'ambo kwa matibabu na mbunge wa Mathira Peter Weru kuhudhuria hafla ya kuikabidhi serikali ya kaunti usimamizi wa soko. Semi za viongozi ziliashiria kukerwa na utepetevu aliyetwikwa jukumu la kukamilisha ujenzi wa soko.
Tutakaa chini, tutaangalia hesabu hii. Contract yake ni ya 202 million, tuone tutasaidiana namna gani.
Tunaingiza siasa saa zingine mahali haitakiwi kuingizwa. Kwa mfano, hii kaunti yote tumewahi kujenga markets ama maigiti 6.
Soko jipya ni la ghorofa 4 na linatarajiwa kutumiwa na wauzaji 3,000 pamoja na kuwa na eneo la kuegesha magari 40 hivi. Soko la Karatina lilitarajiwa kufunguliwa rasmi mwaka 2013. Hadi lini tena, wanauliza. Kwa miaka 6 sasa wamekuwa na subira katika soko hili la Karatina, japo hapa ambapo wanafanyia kazi ni mahala pa muda, walikuwa wameambiwa subiri kukamilishwa kwa ujenzi wa soko jipya, ila wanauliza watasubiri hadi lini? Walikuwa wameelezewa kwamba wataweza kuhamia soko jipya katika mwaka 2013, lakini hadi wa leo mwaka 2016 wangali wanasubiri. Wanasema ngoja ngoja huumiza matumbo, na wanashangaa watapata afueni lini? Carol Nderi, KTN News, Jukwa la KTN.
Naam, shukrani sana Karunderi kwa makala hayo maalum. Ni mahangaiko ambayo wanayashuhudia wale wachuuzi na wafanyabiashara wa soko la Karatina. Tunatumai kwamba gavana amewapa sikio na atashughulikia swala hilo ambalo limekuwa likiwaandama kwa takriban miaka 6 ambapo wamekuwa wakisubiri ujenzi wa soko hilo kukamilika. Tunatumai kwamba serikali husika itashughulikia ifaavyo swala hilo, na ndiposa leo katika sehemu yetu ya Swala Nyeti, swali ambalo tunajadili tunauliza, je, umeyaona matunda, umeona faida katika ugatuzi miaka 3 baadaye? Naona jumbe zenu ni nyingi ambazo zimewasili hapa studioni. George Njabi anasema kaunti ya Nairobi imeharibika zaidi. Barabara ni mbovu, takataka kila mahali, maji safi kupotea kwa muda mrefu ni swala ambalo anatumai kuwa gavana atalishughulikia. Ombaye Vincent anasema si sana, kidogo tu, kwa kiasi tu, kwa sababu unapoangalia baadhi ya kaunti, pesa za kaunti zinafujwa na wale viongozi ambao wamechaguliwa kutumia pesa hizo katika kuleta manufaa kwa wananchi. Tukiendelea kusoma, Teddy Achanga anasema ndio ugatuzi umewezesha kuwa na maendeleo kule mashinani. Mwingine Naomi Nyakea anasema mie navumilia kuwa Mkenya, ufisadi umekita mizizi, maskini ndiye anaendelea kuteseka. Chinese Koech anasema ndio ugatuzi umeimarisha maendeleo kwa kila kaunti, hasa hii kaunti ya Uasin Gishu. Anasema kaunti ya Uasin Gishu inayafurahia matunda ya ugatuzi. George Igesa anasema mimi binafsi sijaona umuhimu wa ugatuzi, ila ufujaji wa fedha za umma bila washukiwa kufikishwa mahakamani. Byron Esewe anasema kidogo tu na si mbaya vile, anaona ugatuzi kidogo unamsaidia. Julius Mugwika anasema hilo lake ni tofauti. Charles Ochieng anasema hamna cha kujivunia, maana wale viongozi tuliowachagua wamegatua na hata ufisadi hata zaidi. 2017 inabisha hodi, sisi wapiga kura tunawasubiri. Charlie KE anasema ni baraka mashinani, ingawa changamoto ni ufisadi. Ufisadi ndio unaathiri pakubwa utendakazi katika kaunti. Sizzling Nairobi anasema ni baraka kubwa Turkana, Pokot, Mandera na hasa Kenya ambazo unaweka Kwa quotes Kenya ambazo zilikuwa zimesahaulika. Labda ya mwisho, Ronnie Bet anasema isipokuwa maendeleo kidogo kidogo imeimarisha ufisadi nchini. Je, kwa maoni yako nini tatizo? Nini ambacho kimefanya mambo kama haya kushuhudiwa katika kaunti na unadhani yanaweza kusuluhishwa vipi? Ndio mada ambayo tunajadili katika sehemu yetu ya Salon Nyeti, lakini kwanza tuangazie taarifa zaidi ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo, ambapo watu wawili waliokuwa wamelazwa kufuatia ajali ya barabarani eneo la Nyamasaria ya Kisumu wamefariki adhuhuri ya leo wakipokea matibabu. Wawili hao walikuwa dereva na taniboi wa lori la miwa. Walioshuhudia ajali hiyo wanadai kuwa dereva alipoteza mwelekeo kabla ya kuanguka na kumjeruhi mwanafunzi aliyekuwa akienda shuleni. Lori hiyo ilikuwa ikisafirisha miwa kutoka Awasi hadi kampuni ya sukari ya Kibos. Polisi wanaendelea na uchunguzi kuhusiana na ajali hiyo.
We were walking along the highway of a flyover. Then unfortunately there was a truck loaded with a sugarcane full on top of the flyover. So when we were passing by, we heard a sound coming upstairs. So when I was able to look from far, I saw a truck overturning. Then we were having some of the school-going children. So when I tried to escape, I ran. I was running away from my life. Then there's a lady from Oasis Mixed, a secondary school, who could not run my pace. She was by bad luck buried by some sugarcane from the truck and was rushed to the hospital. I also, yeah, so, yeah, she was seriously injured and could not, like, a conscious state. Then I also managed to see a driver, I don't know, or a turn boy, who was seriously injured and bleeding a lot. And I don't know his fate, but I pray for him.
Na tumesaidia kondakta na driver na mtoto ya shule mmoja wako Russia.
This is a self-involved road traffic accident which occurred at this flyover, Kasakam flyover, which is along Kisumu-Nairobi Road. It happened that the trailer, which was hauling a trailer, lost control and overflied the flyover. So, as a result, the driver and the loader sustained some serious injuries, and also a pedestrian who was passing by, a young girl, was also injured by the sugarcane. So they were rushed to Jaramogi Oginga Odinga Hospital for treatment, where they are being attended. The cause of accident has not yet been established, but we are investigating and we are coming up and take necessary action. Thank you.
Kwa wote waliofikwa na msiba tunawapa pole. Wakati serikali ya Jubilee inaendelea kugawa vipakatalishi kwa watoto wa shule za msingi katika maeneo mengi ya nchi, kwingineko katika kaunti ya Migori hali ni ya kusikitisha. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lofty Matambo, baadhi ya shule za msingi katika kaunti ndogo ya Uriri hazina rasilimali za kimsingi.
Si kitambo chumba hiki kilitumika kama afisi ya walimu na ndilo lililokuwa jengo la pekee katika shule ya msingi ya Kisangura, chumba kilichojengwa kwa jasho la wazazi na walimu wenyewe. Msaada walioupata ni wa shilingi 180,000 pekee.
And with the poor standards of structures, buildings, children have just been moving away from this school here.
Ukosefu wa madarasa ni changamoto ya wafanyayo walimu, wazazi na watoto wao kulilia usawa wa mgao wa rasilimali haswa za kimsingi. Wanafunzi hapa hawana nafasi nzuri ya kumakinika vitabuni, baadhi ya madarasa yakilazimika kutumia chumba kimoja. Kwa mfano, wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili wote wanatumia darasa moja.
I've never come across such like a school.
Chumba wanachotumia watoto wa chekechea ndicho kinachotumiwa kama kanisa na wakazi hapa.
We don't have enough teachers who are trained special needs. At the same time, we don't even have facilities maybe to teach them. Like we don't even have classes where they can move.
Hali ni sawia na shule ya msingi ya Kaibera katika kaunti ya Kiambu, kaunti inayotajwa kuwa ya pili kwa utajiri nchini. Wazazi wamefika kushirikiana na watoto wao wanaotakiwa kuwa masomoni kuyajenga madarasa yao wenyewe. Hapa zaidi ya wanafunzi 200 wanalazimika kusomea nje baada ya kuta za madarasa yao kujaa nyufa na kuwatishia maisha.
Six classes are cracked and our children now are learning outside.
Wazazi wanaripoti kulazimika kuchanga shilingi 1,000 kila mmoja ili kufanya ukarabati huo baada ya fedha za ustawi wa maeneo bunge nchini CDF kutowafikia.
Kama ingepatikana mambo mbaya angekuwa hapa, lakini kwa sasa kuja tokea mambo mbaya, aje saa hii atupe pole zetu, kwa maana hiyo kwa hiyo msiba haijafika.
Mzazi John Macharia alielezea KTN News kwamba shule hii ilifunguliwa na Mama Ngina Kenyatta mnamo mwaka 1966, lakini hadi sasa imetelekezwa na tawala zote zilizokuwepo.
Sasa ndio tunajenga hapo nyuma, yani kitu temporary, kitu temporary, maana hata upepo ikinja inaweza angusha hiyo nini hiyo madarasa tunajenga.
Sasa wasimamizi wa shule hizi mbili wanalilia majengo, vitabu na rasilimali zinazohitajika ili kuwapa wanafunzi msingi wa masomo kuliko vipakatalishi ambavyo kwa sasa kwao sio kipaumbele. Lofty Matambo, KTN News.
Naam, ni baadhi ya changamoto ambazo zinatatiza baadhi ya kaunti, na wengi wanauliza ni vipi watoto hao wanaendeleza masomo yao hasa nyakati za msimu wa mvua, na ni kwamba viongozi wanaotoka maeneo hayo hawajui yale ambayo yanaendelea hasa katika mashule hayo, au ni kuchukulia tu hamnazo changamoto ambazo wanakumbana nazo wanafunzi. Mtazamaji, limekuwa jambo la kawaida kwa wafugaji wa kuhamahama kupuuza masomo, lakini Mama Nesiasi Ngonyo ameleta mabadiliko kwake nyumbani kijijini Enkututu katika kaunti ya Narok baada ya kumrai mumewe kukubali kuuza mfugo ili wawasomeshe watoto wao. Lofty Matambo anarejea tena alipokuwa Narok, alituandalia makala yafuatayo mtazamaji.
12 asubuhi, miale ya jua huwa kiamsha hamu cha masomo kwa kila mwanafunzi kokote aliko, kwamba muda wa kubukua mabuku umetimia. Lakini kwingineko katika kijiji cha Nkututu, kaunti ya Narok, sivyo. Jesse na Laban wanang'ang'ania kukama ng'ombe wao, baba yao Ngonyo akijivunia utajiri huu wa mifugo. Mzee Ngonyo mwenye umri wa miaka 110 ana watoto 41, wawake watano, wote wakiishia kuwa wafugaji na wasichana wakiolewa wachanga. Noah ni mmoja wa wanawe Ngonyo waliolazimishwa kuiganda mifugo.
Nimesoma shule ya msingi ya Enkutoto. Ndio niko na darasa la 8.
Ana umri wa miaka 27 sasa, tayari anajutia maisha.
Mtu mzima kama mimi bado kwa shule ya msingi.
Lakini mke wa mwisho wa Shaibu Ngonyo, Mama Nasiasi, amedhihirisha ujabari wa kipekee. Hajakanyaga lango la darasa hadi sasa, ana umri wa miaka 55, lakini aliamua kuchukua hatua ya kuleta mabadiliko katika familia yake.
Aiteru ena naa
Kitambo hao wenye kombe langu wajaenda shule kwa sababu shule ilikuwa mbali, na kama mzee kama huyo sasa yeye hakuwa anajua maana ya shule, sasa alikuwa anakataza watoto waende shule.
esiai e sukuul amu meyiolo.
Nasiasi amekuwa akimrai mumewe auze angaa ng'ombe mmoja kila muhula ili wawasomeshe watoto wao. Sasa kati ya watoto 41, wanne wa mwisho wanapata masomo.
Naitwa John Joel Konyo Amasai. Mimi ni mtoto wa miaka 19, nasomea shule ya JKUAT mwaka kwanza.
John anausifia sana ujasiri wa mamaye, jinsi alivyoweza ujanja wa babaye na tasubi yake ya kiume.
Najua tu niko shule, kwenda kumwelezea tu niko kitu kama kitu naitwa university, ajui zaidi ya hiyo. Kuzungumzia mambo na school fees itakuwa sasa hivi ni tatisho kwa kukataa kusema kuuza ng'ombe. Wanapenda ng'ombe kuliko masomo.
Nesiasi anaamini kizazi kijacho kitapata heri Narok na viungani mwake, sawa na wanavyohisi wadau na mashirika kadhaa yajayo hapa kujaribu kuimarisha elimu japo kwa uchache.
Ore ebaiki enkerai ilarin 4.
Amesema shule ilikuwa mbali saa mtoto kupata miaka 6 7 ndiye alikuwa anaweza kwenda shule kwa sababu ya umbali yake.
Bweni zinaweza kuboresha hali ya elimu katika shule na kusababisha watoto zaidi.
Hawa vijana badala ya kusafiri kilomita mingi wakitafutia mifugo nyasi, waweze kukaa shule wasome.
Ijapo jamii hapa imekuwa ikiipa mifugo kipaumbele zaidi kuliko masomo, kama alivyo mzee Ngonyo, safari ya kulibadilisha hilo ikiwa bado ni ndefu, mkewe anapa kukaza shuka kiunoni hata zaidi, ili wanaye wawili waliosalia waupate mwanga wa elimu, kinyume na tofauti iliyopo kati ya Noah wa shule ya msingi na kakaye John wa chuo kikuu. Kwa sasa mtoto huyo wa kiume anataka mwamko mpya ili aweze kujikwamua kutoka kwa minyororo ya mila na tamaduni. Lofty Matambo kutoka kaunti ya Narok.
Watu zaidi ya 500 katika kaunti ya Mandera wamelazwa baada ya kuzuka kwa maradhi ya kipindupindu. Aidha, taarifa tulizozipata zinasema kuwa watu 10 wamefariki katika kaunti hiyo. Zaidi ya watu 700 wameathirika kwa mkumbo huo. Agnes Penda anaarifu zaidi.
Maseremala wa mji wa Mandera wako katika harakati ya kuunda vitanda. Ni vitanda vitakavyotumika katika hospitali kuu ili kukidhi mahitaji ya ongezeko la wagonjwa hospitalini humo. Wodi ya wagonjwa inayofaa kuwa na wagonjwa 50 tu imejaa wagonjwa 60 wanaolazimika kulala mikekani na nje chini ya miti kwa kukosa vitanda. Ni wagonjwa wa kipindupindu walio katika hali mbaya. Kulingana na shirika la Amref, watu 721 katika kaunti hiyo wameambukizwa kipindupindu. Watu 10 wamefariki kufuatia maradhi hayo iliripotiwa kwanza mwezi wa Aprili.
We've taken samples of cholera, I mean diarrheal, the stools from the patients who presented with diarrhea incidences, and we've sent to KEMRI, the Kenya Medical Research Institute, and out of 6 samples we sent, 4 were found to be Vibrio cholera.
Kufuatia mkurupuko huo, shirika la Amref Africa limetoa wito wa kuchangisha kwa shilingi milioni 25 kusaidia katika kuzuia ugonjwa huo kuenea. Kaunti hiyo imeanzisha mpango wa kufanya matibabu manyumbani ili kuwafuata waliokosa kufika hospitalini.
We have set up about 6 different teams to deal with this issue. One is the cholera contact tracing. Any person who is admitted in the ward, we get to the village, the house, the household that they come from, and treatment is done, disinfection is done.
Inadaiwa kuwa kutofika mapema kwa wagonjwa hospitalini kumesababisha ugonjwa huo kusambaa kwa kasi. Uchafu mwingi na ukosefu wa maji safi ni hali inayokisiwa kusababisha kuenea kwa maradhi hayo ya kipindupindu.
Bunge la Afrika Mashariki katika kikao chake cha sita mjini Arusha limefikia uamuzi wa kufanya marekebisho kwenye sheria ya usimamizi wa forodha ya mwaka 2004 ili kutimiza makubaliano ya mwaka 2005 ya kanda za Afrika Mashariki COMESA na SADC yenye lengo la kuunda soko kubwa na ushirikiano katika miradi ya miundombinu na nishati kwa nchi wanachama wa jumuiya hizo.
Hii ni sehemu ya wajumbe 52 wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wako hapa makao makuu ya jumuiya mjini Arusha nchini Tanzania, wakiwa na azma ya kuhakikisha suala la usafirishaji kati ya mataifa sita ya jumuiya linakuwa huru, hivyo kukuza biashara baina ya mataifa ya Afrika. Ili iwe hivyo, Bunge la Afrika Mashariki limekata shauri. Sheria yake ya usimamizi wa forodha ya mwaka 2004 inafanyiwa marekebisho hapa, ikiwa ni mara ya 12 kwa sheria hii kurekebishwa ili kulandana na makubaliano ya mwaka 2005 ya kanda tatu za EAC, COMESA na SADC yenye lengo la kuunganisha shughuli zao ili kuunda soko kubwa zaidi na kushirikiana kwa pamoja katika miradi ya miundombinu na nishati.
The East African Customs Management Act.
Kwa mwaka wa 2013 pekee, kiasi cha dola za Marekani milioni 3.5 zilipatikana kutokana na biashara ndani ya nchi wanachama wa Afrika Mashariki.
Hata hivyo, makusanyo ya mapato kutokana na biashara kati ya jumuiya na nchi nyingine za Afrika yamerekodiwa kuwa ni mara mbili zaidi. Na mafanikio haya ndiyo hasa yanawapa tumaini wabunge hawa kuwa uchumi wa Afrika Mashariki utakuwa thabiti, ila tu sheria zikioanishwa.
My great concern is that this agreement on fast-tracking for the establishment of a continental-wide free trade area is taking us away from the path of the Abuja Agreement. And the path of the Abuja Agreement was that we shall make the cornerstone of our unity the building blocks called the regional economic communities.
Jumuiya ya Afrika Mashariki hadi sasa inasalia kuwa jumuiya pekee barani Afrika yenye himaya moja ya ushuru wa forodha. Hivyo nchi wanachama hawana budi kuitazama jumuiya kama msingi muhimu. Bunge la Afrika Mashariki linaendelea leo hapa mjini Arusha nchini Tanzania. Rajabu Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Na mtazamaji, muda si muda tutarejea studioni na mengi zaidi, hasa katika sehemu yetu ya swala nyeti. Tulikuahidi kuwa baadaye tutajadili ule utendakazi unaofanyika katika kaunti. Je, kuna ufanisi wowote au changamoto ambazo unakumbana nazo katika kaunti yako ni zipi? Endelea kututumia maoni yako tunaposubiri kumhoji gavana wa kaunti ya Uasin Gishu. Lakini pia kuna ule mswada ambao ama sheria ambayo imejadiliwa upya bungeni na marekebisho kufanywa, sheria ambayo inahusu dawa za pufya, yani dawa za kusisimua nguvu mwilini. Je, sheria hiyo haswa inasema nini? Tatizo ni nini haswa? Wabunge ama WADA ilinakili kwamba kuna sheria 24 katika sheria hiyo ya Kenya ambazo hazikuwa sawa. Je, ni sheria zipi? Mwanahabari wetu Hassan Juma atatueleza mengi zaidi kuhusu sheria hiyo, matatizo yaliyokuwepo na hatua ambazo zitafuata kufikia sasa. Usiende mbali.